Hello my lovely people. Hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning into my YouTube channel, for always coming back to watch. I love you so much, nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome, and if you know that you are new here, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be able to be notified. And so guys, kwanza tunashukuru Mungu sababu tumeona hako pamoja na Senior Dave, amemjaza Senior Dave na nguvu mpya ambayo hata yeye najua Senior Dave haelewi imetoka wapi. Ni Mungu tu, acha tuseme ni Mungu tu, sababu Mungu ameangalia akaona Senior Dave hana mtu mwingine anaye atakayemsaidia pale. Ni Mungu ashuke hamtetee Senior Dave na amsaidie kupigana hiyo vita. Guys, imefika mahali tukaona Bravo ameshikwa na stroke ya matako na kule kujigamba pale akisema that nimekuja kumaliza Senior Dave, ni lazima nikuue nikuzike Senior Dave. Tunaona akiambia wachawi wa mroge Senior Dave, ati kwa nini hamwezi mroga? Mbona mnashindwa kumroga? Akafikiria ni wote huwa wanarogeka. So guys, I think hapa ni lessons tu tunafaa kusoma that once you believe in the Lord, Mungu ataishi kukupigania, Mungu ataishi kukufanyia makubwa, sababu I think sahii Senior Dave the faith is so high. Imani ya Senior Dave sahii iko juu, sababu hapa panahitajika imani ya Mungu, imani ya Bwana, uweze tu kumwamini Mungu ndio hii vita uweze kupigana. And I know utaenda kung'oa, utapomoa hizo madhabahu, and after that kutakuwa na ushindi mkubwa sana Senior Dave, sababu kunaonekana hawa magaidi ni wao wamekuzuilia baraka zako mingi sana. So we hope that Bravo, venye tu umeambiwa na Senior Dave that utakuja hapo ukilia, utakuja hapo ukisema Senior Dave nisamehe. Utakuja hapo ukiinua mikono and we can see you coming. Tunakuona ukikuja Bravo. Tunakuona ukilia ukikuja hapo ukipembeleza Senior Dave akusamehe. Chambe tunakuona ukikuja. Chambe na nguvu zake na manguo zake za red. Yaani ametandikwa makofi hapo na Senior Dave mpaka akashindwa, kwani tuko wapi? Kamchawi kameshikwa kakarushwa na huko. Yaani Mungu amemjaza Senior Dave na nguvu zingine za kiajabu. Siamini kuwa ni Senior Dave ako na hadi courage. You can feel that power akisoma Bible. You can feel that power akijaribu kuelezea the tycoon about the Bible verse. That is the Senior Dave we want. Senior Dave, you just need to believe. Unahitaji tu kumwamini Mungu na kufocus na Mungu. Yale mengine yote yachana nayo. Focus na Mungu ndio Mungu aweze kukusaidia na kukupigania. Kile chochote ambacho kimefungwa kikafunguliwe, sababu hawa wachawi wamekufungia mambo mingi sana, but tunaomba that what kitaweza kufunguliwa. This is the time Senior Dave ukuwe sasa focused kama venye unaonanga je, so that utaweza kupigana hii vita. Acha maadui wakashangae kwani unatumia nguvu gani? Acha maadui wakaulizane maswali. Acha maadui wakaone Mungu akikutandikia meza yako ya ushindi. That is what we want. So Senior Dave, tunakuombea sana. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, sababu bila Mungu hautaweza. Mungu awashike mkono aweze kuwafikisha hiyo Zanzibar na kukue kule mnaenda ushindi, hamwendi kushindwa, hata kama mtaenda mkute the millions. Maandiko inatuambia 1000 might stand on this side, 10,000 on the other side, but wewe ukuwe peke yako katikati ya hao maadui, but Mungu atakupa ushindi sababu utakuwa unamtegemea Mungu tu. So tunaomba Senior Dave, Mungu akaweze kukupa ushindi, ukaweze kupigana hiyo vita, ukaweze kukanyanga hiyo Zanzibar kama nchi ya babako, because God is your father.
Ukaweze kuikanyanga bila uoga wowote, na Mungu akaweze kukupea ushindi, sababu Mungu anatuambia sisi ambao tunaomtumaini ametupea ruhusa ya kukanyanga katika nyumba yake kama wanawake, kama watoto wake. So tunaomba ukafike pale ukakanyange Zanzibar kama vile unavyokanyanga Kenya bila uoga wowote, na ukapatane na ushindi kule. Tumeanza kuona Mungu akifanya kazi na tunajua sasa mwanzo wa Mungu, Mungu ameingililia. Before tulikuwa tunashangaa tukijiuliza kwani amenyamaza aje? Sasa ameingililia na tunajua that you are going to win the battle, you are going to save those people. Hata kama sio wa Kenya, hata kama ni wa Kenya wote, you are going to save them. You are going to save them, Senior Dave, because Mungu amekuaminia. Mungu ameona ni wewe tu, ni wewe tu unaweza okoa wale watu. Tutakuwa very happy wakati tutaona Charles amerudi, Ibrahim amerudi, Elvis amerudi na umeokoa wengine wengi. So Mungu akushike mkono na akuwezeshe. My fans, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.